Niko sawa hapa ama niteremke chini? Wananchi wa sehemu hii ya Mathare pamoja na vitongoji vyake na wanabunge wetu, hamjambo? Hamjambo. Nachukua fursa hii ili kuweza kuwakaribisha. Nimeketi hapa, nimeona pale kuna watu tu, wananchi wengi ambao wanatutizama na pia nimeona wanasikiliza kwa umakini sana. Ingawa hapa tupo hapa hatuko wengi sana, lakini nimeona hayo na nafikiri ya muhimu sana ni kwamba mnatusikiliza. Kwa jina ninaitwa Kira Mishael. Mimi ni Mkenya halisi, mkazi wa Nairobi, na mimi ni memba wa Bunge la Mwananchi. Mimi ni memba katika bunge letu la Ambassador pamoja na Jeevanjee. Na kwa hivyo leo hii nimeshukuru kwa mwaliko ambao tumepata ili kuweza kuja hapa katika bunge letu hapa la Stambex. Kwa hivyo Bwana Chairman na viongozi wengine wote pamoja na wanachama, ninawashukuru sana kwa niaba ya timu ambao tuko nayo. Kwa hivi sasa ninaongoza nikiwa mimi ni mwenyekiti wa Select Committee Bunge la Mwananchi katika region hii ya Nairobi Metropolitan. Mambo mengine ambayo yametuleta hapa ni kuzungumza. Manake nimesikia hata hapa ambapo tupo, nimepata kukutana na mtu mara ya kwanza anayejiita coordinator wa Bunge la Mwananchi. Kuna wengine wanaoenda hapa wakisema kwamba mimi ni president, wengine wanasema mimi ni speaker, mwingine anasema mimi sijui nani. Lakini swali linabakia ni kwamba nani alikuchagua? Swali ndilo hilo. Nimezunguka katika bunge zetu nyingi hapa Nairobi, na swali linalochipuka ni hawa wanaozunguka zunguka wakisema mimi ni fulani fulani, mimi ni kiongozi fulani, ni nani? Na mimi sikuhusika kumchagua. Mambo haya yamekuwa ni kero kubwa sana kwa bunge, na ndiyo sababu wengi wametumia bunge kwa nafasi ambazo sio mzuri. Wengi wa hawa watu wanajitokeza wanasema mimi ni fulani, mimi ni nani, mimi ni nani, ili kwenda kujitafutia. Na kwa hivyo unapoenda mahali mengi tu katika ofisi nyingi, ziwe zile za umma na ziwe zile za watu binafsi, ni kwamba unaposema mimi ni mwananchi, mimi ni memba wa Bunge la Mwananchi, wengine wanakuangalia wanasema, ah, ndio wale goons ama ndio wale matapeli. Lakini mimi huwa ninawaambia kwamba sio kila mtu ni tapeli na sio kila mtu katika Bunge la Mwananchi ni nini? Ni goons. Kwa hivyo tulizungumza na wenzangu na viongozi kutoka bunge Jacaranda, tumekuwa na wao, tumekuwa na bunge la Kibra, tumekuwa na bunge la Ambassador, kuna watu kutoka Jeevanjee, kuna Stambex na kuna kwingineko. Na tumezungumza tukasema kwamba safari hii itafaa kwamba sote tuweze kuungana kama Bunge la Mwananchi wapi? Nairobi. Mbona tuweze kuungana? Jambo la kwanza ni kwamba tumeangalia mara nyingi tunatuma watu katika bunge zetu za kitaifa, ikiwa ni National Assembly na pamoja na Senate, lakini punde wale wanapofika kule Wale wabunge ambao tunawatuma kule, wanapofika inakuwa ni kwamba wanageuka na wanafanya mambo yao wao wenyewe tu. Ubinafsi ndio umekuwa mwingi sana, na kwa hiyo mambo ambayo yanahusu mwananchi wa kawaida hayazungumziwi wala haipewi kipaumbele, na ndiyo sababu tunabakia na kwamba nani atakayetutetea. Muda mwingine tumeangalia, tumeona kama kuna opposition, ndio wanapoanza wanaanza kwa kazi, lakini kidogo kidogo hivi, muda si muda tunakuta kwamba wananunuliwa wote na serikali iliyoko. Haijatendeka katika serikali hii ya Mheshimiwa William Ruto peke yake, ilikuwa ni mtindo ambao tumeushuhudia katika serikali nne ambazo zimepita, na tumeona. Na wakati huo mwananchi anabaki akiwa hana mtu wa kumtetea, na ndiyo sababu bunge la mwananchi liko hapa. Bunge la mwananchi ndiyo shirika pekee ambalo linaweza likachukua jukumu hilo la kuweza kulitetea mwananchi wa kawaida, lakini hatutaweza kufanya hayo ikiwa hatutakuwa tumeungana. Na walivyosema wahenga, ingawaje hawakutuachia hata barua pepe ili tuweze kuwauliza kwamba waliweza kusema kwamba utengamano ni nini? Utengamano ni umoja ni basi inatuleta katika kile ambacho tunapenda na tunataka sana, kwamba bunge la Stanbic na bunge zile zote ambazo ziko katika Nairobi Metropolitan, na ninapozungumzia Metropolitan nazungumzia Nairobi County mzima pamoja na mahali kama Mlolongo, mahali kama Mlolongo, Kitengela, Ngong, Kiserian, Kajiado pamoja na Machakos. Hizi ambazo zimekaribiana na Nairobi, ndio tunasema kwamba tuanze mchakato wetu hapo na tuanze mwendo wetu hapo, ili tuhakikishe kwamba mwanzo kabisa tuweze kujuana, ili kwamba Bwana Bingwa ambao yuko hapa hii leo tuweze kumjua. Tukikutana na yeye mahali popote tunamfahamu, na yeye pia vile vile akatupata mahali popote anafanya nini? Anatufahamu. Lakini isiwe kwamba tunagongana. Pili litakuwa ni kwamba tuweze kuweka mikakati ya kufanya uchaguzi wa bunge la mwananchi Nairobi nzima pamoja na vitongoji vyake, ili kuweze kuwa na uwakilishi katika national face ambayo inaonekana vizuri na ambayo inatuwakilisha vema na vilivyo. Na ndio sababu tunasema kwamba tunaelewa mara nyingi imechukuliwa kana kwamba yule ambaye anajiapisha au anayechaguliwa kule Jeevanjee ndio anakuwa ni nani? Ni kiongozi. Walakini sisi wengi wetu hatujakuwa tukihusika. Kwa hivyo ni vema sote tuungane na sote tuweze kuwa tayari kwa uchaguzi mwaka huu, ili tuweze kuproduce wale viongozi ambao watakuwa wanatuwakilisha na tunafahamu kwamba vizuri kwamba hawa ndio viongozi wetu. Nadhani hayo yatakuwa ni the first step katika kutafuta ubora na freedom. Bunge la Mwananchi linasimamia sana hasa mambo ya civic education. Mambo ya civic education inakuwa ni kipaumbele, na najua tulipitisha katiba, na katiba ambayo tulioko nayo kwa hivi sasa ya 2010 kuna mambo mengi ambayo wananchi hawajaelewa, manake hawajafahamishwa vema wala hawajafunzwa vema ili waweze kufahamu vema. Manake mara nyingi ninasikia watu wakizungumza na kusema kwamba my right, my right, haki yangu, haki yangu. Wimbo haki yangu umekuwa ni wimbo ambao umeimbwa sana, walakini ukiuliza mtu haki yako hii ni gani, Basi hapo ndio mtu anaanza kufanya nini? Kurudi nyuma. Manake tunaimba haki yetu, lakini haki hiyo yetu hatuifanyi nini? Hatuifahamu. Na kwa hivyo tunafaa kuwa na uongozi bora katika Bunge la Mwananchi ambalo litaweka mikakati za kuleta civic education katika umma hapa Nairobi pamoja na kona zote za nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo mchakato huu unaendelea na nimeona kuna wengi tu ambao hawajafika kwa leo. Nafikiri kwa sababu ya mambo mbalimbali, lakini tunashukuru kwa wale ambao tuko hapa, na tutakapokwenda katika uchaguzi, mniruhusu niseme kwamba uchaguzi wetu tutautaka uwe bora, uwe wazi na uwe uchaguzi wa haki. Na kwa hiyo hatutafanya uchaguzi ambao ni kama uchaguzi zile ambazo zimeweza kufanywa pale awali. Ni kwamba tutatafuta watakao au shirika litakalosimamia uchaguzi wetu mwaka huu, ili kwamba hapa hapa tutakuja kuweka senta moja ya kufanya registration. Na Bunge la Mwananchi, nataka nielezee vema kwamba sio ya watu fulani, sio ya umri fulani, sio ya watu wa tabaka fulani. Bunge la Mwananchi ni mahali pako wewe ukiwa mwananchi wa kutoa sauti yako, ili sauti yako iweze kusikika. Uwe mama, uwe mbaba, uwe kijana, uwe mzee, uwe mtu mwenye taaluma, wewe ambaye hauna taaluma, uwe ni wewe hoka, wewe nani, wewe profesa, kila mtu anakubaliwa na tena anaalikwa kuwa mwanachama wa Bunge la Mwananchi. Manake Bunge la Mwananchi ndio mahali pako pa kutoa sauti yako. Na hatuwezi kuwa tunatoa sauti hapa, mimi natoa sauti, yule mwingine anatoa sauti pale, yule mwingine pia anatoa sauti pale, hatutasikilizwa. Lakini tukiwa tumeketi kwa pamoja, tukiwa katika shirika kama hili, tukiwa hii, basi sauti letu litaweza kusikika na litasikika kwa hakika. Bunge watatusikiliza, serikali kuu itatusikiliza, na serikali zote za magatuzi zetu wataweza kutusikiliza, pamoja na viongozi wetu wa tabaka mbalimbali wataweza kutusikiliza. Lakini tukienda kila mtu anataka kwenda njia yake, mwingine anataka kwenda njia yake, basi tutasambaratika na itakuwa ni mwisho, hakutakuwa na mtu wa kutetea. Manake kama jinsi ambavyo nimetangulia kusema, wanasiasa wanajitafutia zao binafsi, wanasiasa wanajitafutia za tumbo zao. Na kwa hiyo tukitegemea kwamba wanabunge na wanasiasa watatutafutia haki zetu, hawatatafuta haki zetu. Huwa mara nyingi tunaona wanakuja pamoja wakati ambapo wanazungumza kuhusu mishahara yao na kuhusu marupurupu yao, vile vinene vinene ndio wanafanya nini? Wanashughulikia. Kwa hiyo tutafanya haya yote tukileta katika mashinani, na ndio sababu tukisema Bunge la Mwananchi tunasema nguvu mashinani. Bunge la Mwananchi, Bunge la Mwananchi, Bunge la Mwananchi. Kwa hivyo hata nyinyi mnaotusikiliza kutoka kwa majumba haya ambayo ninayaona, watu wetu wote tunawaambia kwamba kama kuna shirika lako ambalo unafaa kuwa memba kabisa na kikamilifu na utoe sauti yako iweze kusikika, sio hapa tu nchini, lakini hata na kote ulimwenguni, pamoja na kanda letu la Afrika Mashariki, pamoja na kontinenti yetu ya Afrika, ni katika Bunge la Mwananchi. Kwa hivyo nyote mnaalikwa, hasa mkiwa hapa Stanbic, nafikiri mna ratiba yenu, na watu wa Stanbic mweke ratiba yenu vizuri na wazi, na muweze kufanya recruitment ili muweze kuwa na wananchi kiasi kwamba viongozi wanapokuja hapa basi wanasikia sauti la mwananchi kupitia bunge la nani? Bunge la Mwananchi. Maanake mimi na wewe hatuwezi pata hiyo nafasi ya kuwa pale katika ile bunge.
Lakini hapa tukiwa hapa tutasikilizwa. Kwa hivyo nataka kwamba niweze, kabla sijamaliza, niweze kuwatambua viongozi ambao wako hapa. Nitaanza na chairman wa, nafikiri tulishakaribishwa hapa na chairman wa Stanbex Bwana Ezra. Bwana Ezra, asante sana, pamoja na viongozi wa hapa ukiwemo Bwana Opondo the SG. Naomba nichukue fursa hii ili kuweza kumkaribisha chairman wa Ambassador. Nataka kukaribisha chairman wa bunge letu la Ambassador Bwana Stanley aje azungumze machache ili tuweze kuendelea kuanzia hapo. Bwana Stanley, karibu. Wangapi wanakaribisha yeye?
Wanabunge wa bunge la Stanbex na wananchi kwa jumla katika eneo hili, na wasalamia wote, hamjambo. Hamjambo tena. Mimi kwa hakika nitaanza na kutoa shukrani zangu kwa bunge hili kwa kukubali mwaliko, kwa kutupa mwaliko huu ambao tumefika hapa leo ili kuzungumzia mambo mawili matatu kuhusu mambo ya bunge la mwananchi. Kwa hivyo mimi nasema ni asante sana. Kiini na maana ya sisi kukusanyika hapa ya leo ni kwamba kuna maneno machache ambayo mwenzangu hapa ameyanakili kwa urefu, na nafikiri kama tumeyasikia vizuri sana. Hili bunge la mwananchi ni vuguvugu ambalo ama ni kundi ambalo sisi kama wananchi ambao wako mashinani ama wale mwananchi wa kawaida imekuwa ni kama tegemeo letu kutoa sauti yetu wakati tunataka kueleza mambo yetu labda ipitishwe kwa serikali. Na kwa vile tumekuwa tukiendesha hili bunge, sisi tumekuwa wabunge ama wanachama hili bunge kwa muda mrefu, na tukafika mahali tukasema ya kwamba imefika wakati ya kufanya bunge la mwananchi kuwa bora zaidi. Na bunge kuwa bora zaidi, lazima tusemezane mambo mawili matatu ambayo tunaona yanaenda mrama, ambayo tunaona sio mazuri, na tulete yale mambo ambayo tunaona inaweza kutusaidia kama sisi bunge la mwananchi. Tukasema ya kwamba vile mwenzako amesema hapa hivi, kitu ya kwanza tulionelea tukasema kwa muda mrefu bunge la mwananchi tumekuwa tukisikia kuhusu viongozi. Na bunge la mwananchi Nairobi ni kubwa. Ukienda kila maeneo kuna bunge la wananchi. So swali inakuanga ni kwamba wale viongozi ambao tunachagua kama bunge la mwananchi Nairobi, ni nani huwa anawachagua? Ni sisi ama ni hao wenyewe? Na tukasema ya kwamba kutokana na hayo tutakuwa na mchakato kwanza kuwahamasisha bunge la mwananchi kuhusu kuwa na umoja. Na ile kuwa na umoja inamaanisha tufanye nini? Tukuje pamoja tuseme mambo ambayo tunaona yatatupeleka mbele. Na wakati ambao tumekuwa tukizunguka na viongozi wengine, tukaamua ya kwamba kitu ya kwanza ni kufanya uchaguzi wa pamoja ili tupate viongozi ambao tunawatambua sisi wote kama bunge la mwananchi Nairobi. Mnanielewa? Mnanielewa? Na sisi tunajua kwamba hili bunge la mwananchi limetumiwa kwa mazuri na mabaya, sivyo? Kuna wale ambao wamekuja wamekatumia kibinafsi wakaenda wakafanya zao, na kuna wale viongozi ambao pia tunawatambua kazi ambao wanafanya katika bunge la mwananchi ni kazi ya kusaidia mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo tumefika hapa leo kuungana na nyinyi kutoa sauti yetu ili tunapotembea tutembee pamoja kama ndugu na dada. Na tukitembea pamoja, kiini chetu ni nini? Tunataka kuona ili tunaweza kuboresha Kufanya vile tunaweza kuboresha maisha ya wananchi hapa mashinani. Tunasema hivyo kwa sababu gani? Hili bunge la mwananchi ni kikundi.